Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mr. Kuni, nitajuaje mwanaume ananipenda? Unajua, tangia kitambo wanadada wamekuwa wakifikiria kuwa ndiposa uweze kujua mtu anakupenda ama mwanaume anakupenda, lazima akubuyie flashy things. Akikubuyia gari, oh my gosh, my boyfriend loves me. Akikubuyia kitu kizuri kipya kama nguo, oh, this man loves me. Akikupeleka out vitu expensive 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 hotels, oh, my boyfriend loves me. Yani most of women wanafikiria kupendwa ni kufanyiwa vitu kama birthday party, kupelekwa sherehe, kupelekwa Dubai, kupelekwa US, kupelekwa in different countries that you have never been to. That is the wrong way of thinking that somebody loves you. That is the wrong way of thinking that somebody actually cares about you. That is the wrong way of expressing your love, my brother. Love is not about money. Si eti lazima ni spend pesa kwako ndio uweze kujua kuwa nakupenda. Kuna wanadada ama wanaume ambao wanaishi kama wameoana, lakini hakuna pesa wanagawana. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe. Maze, usitazame hii video mpaka mwisho kama hujafinya hiyo like, na kama video iko poa mazee, finya hiyo share. If you'd like to support Mr. Kuni, kama unapenda video yake, kuna namba nimeandika hapo na hayo ndio majina. Nitajuaje mwanaume ananipenda? Hilo ndio swali kutoka kwa wanadada. Ndiposa uweze kujua mwanaume anakupenda. Kuna yule pia ataanza kufikiria mwanaume ni yule ambaye ako always on you. Yeah? Message asubuhi, message jioni, message every time anakuchat, anakuchat, huyo ndiye anakupenda. Kuna yule mwingine atafikiria mwanaume ni yule mwenye umelala na yeye, ukatinyana na yeye ndiye anakupenda. Mwanaume ambaye anakupenda cares about you. Yaani ni mtu ambaye anakujulia hali hata kama ni jioni, asubuhi, mchana, anakujulia hali at least once ama twice, ama hata kama usiwe mtu wa kulalamika kama mwanadada kuwa ati amekupigia simu mara moja ama ati amekaa siku kadhaa bila kukujulia hali. Unajua relationship is a two-way side or ni kama two-way traffic lane. Na kujulia hali, unanijulia hali. Ukiona sijakujulia hali, labda niko mgonjwa, hujui, labda simu yangu imeibiwa. Mbona usichukue hatua wewe kama mpenzi wangu unijulie hali, unipigie simu? Labda nimekuwa kilema, ama labda nimevunjika, labda nimepata ajali. Isikuwe tu ati ni mwanaume ndio anafaa kuinitiate every time. Yeah, every time. Kwanza hiyo hukuwa very poor and bad mentality upande wa wanadada. They always think, you ladies always think that it's a man's responsibility to always initiate. Is the man responsibility kujua kila wakati unafanya nini? Ndio, it's his responsibility as a wife. What about as a girlfriend?
Ama ndio mnaanza kuchumbiana, we unaishi distance ingine, mimi naishi distance ingine. Unajua kama ni upande wa mnaishi pamoja, of course tunaamka pamoja, nitakujulia hali, hata pia we unaweza nijulia hali, habari ya asubuhi, niko poa, na wewe uko aje? Niko fiti. Unaniona ndio huyu mimi nimeamka nimeenda kazini, lakini wewe unaishi distance, mimi naishi distance. Tunakutana maybe after one week ama after 2 days ama after 3 days. Don't always make it an excuse kuwa hajanijulia hali, mbona anipigii simu. Ukimpigia simu na akose kuchukua, that is another case. But nakupigia simu kila wakati, unanipigia simu kila wakati, ninapokea. Learn on how to start an initiation. Not always it is a man to initiate, kuanzisha. Unataka kudinywa, unataka kuambie akudinye. Wewe ndio uko na nyege, mimi labda sina nyege, lakini ukinigusa, ukiniongelesha, nitakuwa turned on. Number 2, ukitaka kujua mwanaume anakupenda, si ati ni lazima akupee pesa. And a man who cares about you, mwanaume ambaye anakupenda kweli, will not spend pesa, anakuspoil na pesa ndio uweze kujua ati anakupenda. Huyo ambaye anakuspoil na pesa, mwenye anakuspoil na Dubai things, and you are not yet married to him, huyo ni mtu ambaye ako after something. There is something he's after. Ni ile ajui kujielezea, hajui kujiexpress, hajui kujieleza. Sasa anatumia hiyo mbinu ya kuweza kukudinya, ya kuweza kufika kuingia katikati ya miguu yako, na akishafanya hivyo, chances are very high akunyamazie, sababu ashang'ang'ana, ameng'ang'ana, amepata ile kitu ambacho alichokuwa akikitaka. Na pia unajua we mwanadada, the first expression, the first impression matters a lot. Ukijiexpress, ukijionyesha kuwa we ni ule mtu ambaye unapenda materialistic things, hivyo ndo vile atakuchukulia na ataspend a lot kuweza kukudinya, na akisha kukudinya ni hivyo. Love is understanding. Mwanaume ambaye anakupenda atakuunderstand your situation, atakuunderstand your life, the way you are living. Hata akikuona unaishi kwenye ghetto. Na pia wewe mwanadada, najua kuna wengine tunaishi ghetto. Usiwahi jiweka kwa class ambayo haupo. Eti jamaa anakuitishia Uber ikikuleta kwake, ikikurudisha Uber, ukiitisha Uber akurudishe, anakushukishia mahali pengine, alafu unaanza kutembea kwa mguu unaingia sasa kule ndani, na umemdanganya unaishi estate fulani. Ama jamaa anakupeleka, anakusindikiza mpaka kwenye unaishi, alafu unafika kwa estate ingine tofauti, unamwambia unajua hapa hawatakangi, naishi na my sis. Sasa unajua nikiingia na wewe itakuwa bad nini, bad impression ama bad show. Yeah? Anakushukishia estate ingine, kumbe wewe unaishi estate ingine. This is something I'm telling you, nishawahi experience, nishaona. So your first impression, usiwahi ficha mwanaume pahali ambapo unaishi ama maisha ambayo unaishi, hata kama hutaki kumuonesha, lakini ile lifestyle ambayo uko nayo wewe ishi hiyo. Wacha kujiweka kwa maisha ambayo iko juu, sababu yeye atakuchukulia hivyo, na ile siku atarealize ulikuwa unamdanganya, that is the end. Always be honest. Na alafu kuna wale wanadada ambao mnatumia virginity kumshika mwanaume, ati mimi am a virgin. Ile siku anakudinya uko virgin, anakuacha. Alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kulalamika, mbona mzee amenidinya na amelost? Ni kwa sababu ulimdanganya. Umesahau kuwa ulimdanganya wewe ni virgin. Umesahau ulimdanganya tu hujawahi lala na mwanaume. Number 3, mwanaume akiwa anakupenda atakutrust.
Atakuamini. Na wewe pia inafaa uoneshe ni kwa nini you need to be trusted. Mwanaume ambaye anakupenda, he will support you whether financially, physically, spiritually, mentally, emotionally. He will support you. But a man who does not love you, he won't. If you need a financial support, you will have to give him something in return. A man who loves you will not demand or be expecting something in return when he supports you in whichever way. Mwanaume ambaye anakupenda, kama mna have sex ama mna make love, he will care about your feelings. And when I say cares about your feelings, he will make sure kuwa umefika kileleni. That is somebody who cares about you, somebody who loves you. Atahakikisha umefika kileleni. He will care about your feelings. A man who loves you will understand the whole of your body. Atajua mwili wako uko vipi, atajua ni sehemu gani ambayo anafaa kuguse ndio uweze kufika kileleni ama uweze kuenjoy love making. A man who loves you will care, understand you. Love ni kitu ambayo haiwezi elezeka. Na ukitaka kujua mwanaume anakupenda zaidi, ukitaka kujua mwanaume ako connected na wewe, you will feel him. He will feel you, you will feel him. Love is a very strong word. Love is a very sensitive word. So mwanadada, usiwahi kaa chini mahali ukafikiria mwanaume kukupenda ni kukubaia vitu, kufanyia vitu flashy flashy, kukupeleka out, kukupeleka dinner, kukulipia nyumba. Somebody can love you but does not feel you. Somebody can feel you but does not love you. Somebody can love you but doesn't care about you. Umenipata? Somebody can love you but does not want you. And that's how you'll know somebody who loves you. It's not about materialistic things. It's about how he cares, how he feels, how he understands you. See you in my next video, and thanks for watching.